So guys, our beautiful lady, msichana wetu mrembo sana kutoka Bahrain amefanya kazi miaka mingapi? 5 good years akifanya kazi, akijua wazi kabisa pesa yake yaiweka mahali ambapo ni salama kabisa Kenya, au sio? Na yeye hakutarajia hata siku moja pesa yake ataikosa ama siku moja pesa yake itapungua, na kila akituma pesa basi alikuwa kuna record zake ambayo mwenyewe yajiwekea, akijua wazi kabisa, mimi sahii nafanya kazi nikijua kwenye bank Kenya niko na pesa kadhaa wa kadhaa kadhaa. So unaona huyu msichana alifungua bank, of course alifungua, tuwezi tukasema kufungua bank. Msichana alifungua bank yake before safiri atende zake Bahrain, na alipofungua bank yake kuna pesa kadhaa wa kadhaa alivyokuwa ashajiweka tayari, of which zile pesa alizokuwa anaziweka hazifiki hata 500, na ndio hapo akasafiri, na aliposafiri akacheki the way forward, haizi akajiwekea pesa yeye mwenyewe kama yeye. So kitu ambacho alifikiria ama kitu ambacho aliwaza afanye, aliona it's better afanye nini, atume pesa nyumbani, ili nyumbani akishatuma pesa, pesa zichukuliwe zipelekwe bank. So wengi wetu kama tunavyojua, watu wakishasafiri nyumbani unaacha mzazi, na wazazi wako tofauti. Kuna wale ambao walisoma na kuna wazazi wengine na wale ambao hawajasoma, lakini wanaelewa kila kitu, hakuna kitu ambacho hawaelewi. Of course pesa, mara nyingi kuhandle pesa haimaanishi ati mtu ambaye hajasoma hawezi handle pesa, lakini some of the people ama some of the siblings wetu nyumbani wanatake advantage wakiona mzazi hajasoma, basi yule mwenye yuko kando ama yule mwenye anamtumia pesa mzazi, au wanachukua ile advantage ya kufanya nini, ya kumpiga mzazi. So huyu msichana wetu pia the same thing, kaka zake pia ambao wako Kenya walitake advantage, kwa sababu kaka zake wanaishi town na mama yake peke yake ndio anaishi kijijini. Sasa mama yake alipopata zile pesa kutoka kwa wadada, wakija vijana walijua, kwa sababu waliulizwa njia gani ama zile bank ni vipi mama ataenda kwa bank, walikuwa wanataka kumuelekeza mama, kwa sababu msichana aliwaambia mwelekezeni mam jinsi gani ambaye ataenda niwekea pesa, ni si lazima muende tu huko kijijini, kwa sababu kuna hizi bank ambazo tunazijua ziko kwa vijiji hizi. Alikuwa msichana anatumia Family Bank. So msichana hakutarajia hata siku moja kwamba ndugu zake watakuwa na ajenda tofauti na yeye. So kama kweli vijana baada ya kuwa washaambiwa ya kwamba wamwelekeze mama kwa simu jinsi gani ataendeka pesa kwa bank, wale walichukua hatua wakakata tikiti kutoka mjini wakaenda zao mpaka wapi? Kijijini, ili kuendana na mama mzazi, ili wafanye nini? Wamwelekeze jinsi gani ambapo atafanya nini, atakeza zile hela zake, zile hela za dada yake sasa kutoka Bahrain. Na kikweli walikuwa wanamwambia msichana ama walikuwa wanamwambia msichana ya kwamba pesa zako utakuwekea, na kikweli walikuwa wanaweka pesa, siku walikuwa hawaweki, walikuwa wanaweka, na kwa sababu walikuwa wanaweka, msichana yeye alikuwa hapati notification yote. I don't know why Family Bank wa hawakuchukua details za msichana ambazo unajua kuna zile bank ambazo once ukisha deposit pesa unapata notification na once ukisha withdraw pesa unapata notification. So msichana hakuwa apata hizo notification, na wao wavulana makaka zake kila wakiweka pesa kwa hiyo bank wanapata nini? Hiyo message, hiyo receipt wanapewa. So hiyo receipt wakishapewa wanapiga picha wanamtumia msichana. So msichana alikuwa na ile ya kwamba pesa ziko, na alikuwa na uhakika kabisa, kwa sababu hiyo alitoa mpaka information, mpaka verification, ushahidi ionyeshwa kabisa, huu ndio ushahidi tushakuwekea pesa dada, na akawa yaamini. Hata kama wewe pia, hata kama ni mimi mwenyewe nishakutuma pesa niweke kwa bank na umenionyesha ushahidi hiyo hapa, ushatuma pesa umeweka kwa bank, nisijue ya kwamba kumbe kile ikifika tarehe 15 ama hapo katikati hapo uone na withdraw pesa, na withdraw pesa. Mimi sijui kama nimekutumia 30,000 niwekee kule, unaenda withdraw almost 20,000 na naekea 10,000, au una withdraw 25,000 na naacha 5,000 pale. Mimi sijui na haunionyeshi ile withdraw. Kitu unanionyesha peke yake ni gani? Ni ile ya kwamba una deposit, ile ambayo unaweka unanionyesha, lakini ile withdraw unionyesha, na mimi sipati notification yote. Hata kama ni wewe, si utaendelea kuweka pesa ukijua pesa ina hela nyingi. Na huyu msichana alikuwa akituma pesa, yapanga fungu la nyumbani la chakula, fungu la mama, fungu la mtoto ambaye yuko shule nyumbani, na ni msichana ambaye hata hana mtoto, maskini hana mtoto, hana mume, ni msichana ambaye anatoka nyumbani aende akatafute. Sa kila kitu ambacho kidogo ashakipata, na mwenyewe kwa acheza merry go round. So merry go round ilikuwa inatoka kama miezi 4 hivi, lakini akishapata kile kibunda chake, maokoto yake yote yachukua yapeleka kwa bank, na akishapeleka kwa bank yale maokoto watu wanayatumia vibaya in a way that wanaenda chukua hiyo pesa bila mwenye kujua. So mzigo, yani ile story ikaendelea hivyo hivyo mpaka ikafika time sasa, huyu msichana ikafika time yake ya kurudi nyumbani, na msichana yeye pia alichukua hatua yake kama binadamu wa kawaida, akapigia mamake mzazi akamwambia, mwezi ujao I'm coming back. Akamwambia kwamba mwezi ujao naja zangu nyumbani. Akaambia mama, wale ndugu zake pia walikuwa wanajua kwamba sisi yaja mwezi ujao. Sasa instead hata mmoja wao, either mama ama wale, wampigie simu tu amwambie bana, we njoo, lakini kwa bank kuna hivi na hivi, hakuna pesa ya kutosha nini. Hawakumwambia kwamba kwa bank kuna pesa ya kutosha. Msichana alikuja nyumbani akijua kuna almost 400,000 kwa bank.
Yeye kwa akili yake, kulingana na mahesabu yake yale ambayo kwa kijipigia na kulingana vile ambavyo tuma pesa, alikuwa yajua wazi kabisa yeye yuaenda nyumbani kukiwa kwa akaunti yake kuna 400,000 ambazo ndo atafanya nini, atatengeza project. Na alikuwa shaidia na idea na tayari na watu ambao atanunua vitu kwao, kama ni mashamba, kama ni kujengewa, kama ni kutafuta materials, ashapanga panga kila kitu kwa akili yake. Yajua kabisa mimi nifike nitoe pesa, chatoa pesa, project pap nianze. Sasa msichana wetu kwa sababu yajua ako na hiyo pesa kule ambako ashaajiriwa na msichana ambaye ni Mtunisia, yani mama ambaye ni Mtunisia kuna mume wake lakini polisi, so akamwajiri pale ndani ya nyumba. So yule mama akamwambia, wewe nitakupa tikiti ya kwenda na kurudi, lakini mshahara wako wa mwezi wa mwisho sitakupea. Kwa sababu gani? Wasichana wengi sana kutoka Kenya mkishaenda nyinyi hamrudi, na mimi nishakukatia tikiti ya mara mbili, so tikiti yangu itakuwa ishaingia maji. So kitu ambacho nitakifanya hapa, nitakupa tikiti ya mwezi mmoja peke yake. Ah, nitakupa tikiti ya miezi 2, nitakupa tikiti ya go and fro mbili, lakini mshahara wako wa mwezi mmoja nitafanya nini? Nitakaa nao mpaka ile siku utakayorudi. Ukishafika tu kwa nyumba, nitakupa mshahara wako uendelee na kazi, nitakuendelea kulipa mshahara wako. So msichana akaona okay fine, so hakuna shida, kwa sababu msichana target yake yajua nyumbani kuna pesa, yeye ataenda tena kabisa, lakini ako na ile 50-50 ya kwamba naweza nikaenda nikafanya project zangu ikaisha, nikaja nije niongeze maokoto ndio nikamalize nini, nikamalize project. Of course maokoto kokote, either yuko Bahrain ama yuko Kenya, kokote kule ambako Mwenyezi Mungu amemwagia riski yake ndio huko huko. So msichana kama kweli, wasichana wengi ambao mmesafiri mtakubaliana na mimi ya kwamba wale wengi ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, ile pesa ambao wanatoka nao mwisho sana sana wanashukuru Mungu sana wakibukiwa ndege ya Nairobi, kwa sababu wanafika Nairobi, wanaenda masaluni, wanatengezwa nywele, wanatengezwa makucha, sijui mnaita manicure, sijui pedicure, hizo zote mnafanyiwa, mnang'arishwa, yani kila kitu, kwa sababu hakuna venye unaweza kaa kwa nyumba vile ambavyo nywele ziko, ambao tunaona wengi wenu vile mnakaa rough manini hivyo ngozi ile, alafu uende nyumbani tu vile. Nadhani wengi wenu huwa mwajing'arisha mwanzo kabla mfike nyumbani kwenye, ndio at least pia uonekane ni mtu pia, sio? So msichana pia ile akiba yake kidogo ambayo alikuwa ako nayo, akaenda zake Nairobi. Kufika Nairobi, msichana akaenda kwa salon kubwa kubwa, basi sio taka kung'ara, anatoka ujua majuu, kutoka kung'ara, akaenda kwa salon mabigi, akaenda akatengenezwa, akaparwa kila kitu, akafanywa kila kitu, na alikuwa anatumia ile pesa kwa sababu ya jua kabisa mimi kuna pesa kwa account. So msichana akatengenezwa kila kitu, akatumia a lot of money. Hizo process zote msichana aliangusha almost 50,000 akitengeneza kila kitu na nini, manywele yale expensive, sijui human hair hizo anaambiwa kuparwa paka kuoshwa huko nini, unajua ile kung'arishwa kabisa. So after that msichana akaenda zake kwa Family Bank sasa Nairobi, ili akatoe pesa at least, kwa sababu ile pesa kidogo ambayo alikuwa amebeba kutoka Bahrain, ile ambayo amechange kwa M-Pesa yake ametumia, ameenda flat. Sasa amecheki, yajua Family Bank ziko mpaka Nairobi, acha niende kwa Family Bank nitoe pesa yote, at least niko na pesa mkononi, nikienda zangu nyumbani. Mzazi yasubiria mtoto, yajua yaje, hakuna hata mtu mmoja amwambia pesa yake imeliwa. Kama kweli msichana akaenda mpaka pale kwa ile bank akaweka kwenye akapanga foleni yake kwenye ile line, yani muda wake ukafika wa kuhudumiwa. Msichana akasema mimi ni mtu fulani fulani, ID yangu hii hapa, nimekuja withdraw pesa. Akauliza unataka withdraw shilingi ngapi? Msichana of course akasema nataka withdraw 100,000. Ya, msichana alisema tu mimi nataka withdraw 100,000. Basi shughuli ikafanywa pale, kabla hajaambiwa pesa iko ama hakuna, wale wahudumu wa pale bank wakaanza kuitana ile kwamba mtu fulani njoo. Akaja, hebu cheki hapa, mbona msichana anasema nataka withdraw 100,000 lakini pesa yake iko hivi, kulikoni kwani? Msichana akaulizwa kwa akaunti yako wewe mwenyewe unajua kuna shilingi ngapi? Msichana akasema mimi kwa akaunti yangu kuna 400,000. So hawakumjibu ati kumwambia ati hakuna maziko. Kitu alimwambia, alimuuliza ni wewe mwenyewe uko unajidepositia ama mtu mwingine kwa anakudeposit? Akasema ni kakaangu alikuwa deposit ya nidepositia na alikuwa yanipa mpaka verification yanionyesha kabisa hii ndio pesa ambayo imekuwa deposited na nilikuwa naona ni Family Bank. Kwani kuna nini? Yule msichana akauliza. Ile kuulizwa kuna nini, akaambiwa kwenye account kuna 40,000 pekee yake ndio zimebakia kwenye account yako na hii ndio total balance. So msichana akaonyeshwa, akaambiwa total balance yako ni 40,000. Dada yetu alitamani azimie, alitamani apige kelele, alitamani aingie kwa hiyo bank aibe pesa, kwa sababu yajua pesa zake ziko hapo, lakini akatazwa. Yani alitamani ashike nywele azivute azitoe, alitamani ile kila kitu, yani choo si choo, kukojoa si kukojoa, yani ile mixed reaction kabisa, amekorogeka, ile tetemeka hivi.
400,000 imebaki 40,000. Mimi nimeweka 400,000, nikijua nimeweka 400,000, zimebaki 40,000 peke yake. Kitu msichana alifanya, alijikaza, akachukua ile pesa, akamwambia okay, na nataka withdraw pesa yote. Akasema nipeni yote hiyo pesa. Akaambiwa walitaka yote ya. Msichana basi akawithdraw pesa yake akapewa. Akaambiwa I'm sorry if there is any inconvenience, kama kuna kitu yote ambacho nataka kujua zaidi utatupigia tukuelezee, ama utakuja tukuongeleshe, tukujulishe. Na kama kuna watu ambao walisema waliweka pesa lakini sasa hawazioni, utakuja utachukua statement, tutakupa statement yako ya pesa ilichukuliwa lini na pesa ika withdrawliwa lini na ili withdrawliwa na nani, siku gani, saa fulani. Hata ukitaka tukuonyeshe video ya mtu wenye withdraw tutakuonyesha pia. Msichana akasema hataki mambo mengi, akachukua ile 40,000 akaenda mpaka zake nyumbani. Kufika nyumbani amekasirika, yataka labda aambiwe, aelezewe pesa yako ni ABCD. Hakuna mtu alimwambia chochote, na bado still wanataka ile pesa ambayo ame withdraw, that 40,000 ambayo withdraw afanye shopping. Kwa sababu gani? Yeye ametoka wapi? Ametoka majuu. So msichana kwenda mikono mitupu, walimshangaa kwa sababu walikuwa wanatarajia aje na shopping. Msichana aliniongelesha hivi akiwa BAHRAIN, akawa ananiuliza KG, mimi nifanye nini sasa hivi? Nikimkataza mamangu pesa mimi nitakuwa nafanya makosa? Ama nikikataza mimi kutuma pesa nyumbani nitakuwa nafanya makosa? Msichana amenielezea visa viwili. Kisa cha pili chaje, utamuonea huruma kiukweli, kwa sababu ni kitu ambacho kina happen ya kwa kila mtu na ni kitu ambacho tunafaa tusome lesson kutokana na hii. And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.